Mtazamaji, sasa tuelekee mahakamani kwenye mizani ya haki ambapo idara ya mahakama imefanya marekebisho makubwa ambapo majaji 42 watahamishwa na wengine kupewa majukumu mapya katika idara mbalimbali. Kwingineko, mfanyabiashara Joyce Akinyi amezuiwa na shirika la kutoa mali iliyopatikana kwa njia zisizo halali kuuza au kubadilisha umiliki wa magari mawili na kumwagiza asalimishe magari hayo katika muda wa siku 7. Kwenye mabadiliko ya hivi punde katika idara ya mahakama, majaji 42 wa mahakama kuu wamepewa majukumu mapya katika sehemu tofauti tofauti. Miongoni mwa wale waliohamishwa kuanzia tarehe 13 mwezi huu ni majaji watatu wa kushughulikia kesi za masuala ya mazingira. Uhamisho wa majaji wengine 21 unaanza kutekelezwa mara moja. Majaji wengine wanane wa mahakama ya kushughulikia mizozo ya ajira watahamishwa kuanzia tarehe 1 mwezi Novemba. Baadhi ya majaji hao wamepewa majukumu katika idara mbalimbali mpya. Miongoni mwa majaji hao ni Lady Justice Roselyn Korir, Justice James Wakiaga, Justice John Mativo, Justice Charles Kariuki, Justice Chacha Mwita na Justice Roselyn Wendo. Katika mahakama ya kushughulikia mizozo ya ajira, majaji watakaopewa uhamisho ni Justice Matthews Nduma, Lady Justice Monica Mbaru, Justice Onesmus Makau, Lady Justice Helen Wasilwa, Justice James Rika, Justice Stephen Radido, Justice Byram Ongaya na Justice Nzioka wa Makau. Kwingineko, shirika la kutoa mali iliyopatikana kwa njia zisizo halali imemzuia mfanyabiashara Joyce Akinyi kuuza au kubadilisha umiliki wa magari mawili. Halmashauri ya Taifa ya Uchukuzi wa Usalama Barabarani pia imeagiza kusimamisha ubadilishaji wa vyeti vya umiliki wa magari hayo. Shirika hilo linasema huenda magari hayo yalinunuliwa kwa pesa zilizopatikana kwa njia ya uhalifu au ulanguzi wa pesa. Kulingana na uchunguzi, malipo ya ununuzi wa magari hayo yalitolewa kwa awamu za chini ya shilingi 100,000 ili kukwepa Benki Kuu isishuku zilikotoka pesa hizo. Awali Akinyi alikamatwa mwaka 2019 na kufikishwa mahakamani kwa mashtaka ya ulanguzi wa mihadarati baada ya uchunguzi kubainisha kwamba akaunti yake ya benki iliwekwa pesa nyingi. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.